Sunderland the only one. Sunderland the only one. Tajiri huyu hapa. Amewavisha jezi watu 60,000. Leo watu 60,000 wamevaa jezi wamependeza. Huyu hapa nani hajapendeza? Mtu wa maana kabisa. Wapi maneno mazuri?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata nafasi kama kijana wa Kitanzania, nimeaminiwa na timu kubwa kama Simba na tumeweza kuonyesha, tumeweza kufanya vizuri. Tumeahidi na tumetimiza, tumeleta jezi kwa wakati, jezi nzuri, jezi ambazo ziko namba moja katika soko.
Msikilizeni tajiri.
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja sana kama vijana wa Kitanzania, tumefarijika sana kupata nafasi katika klabu yetu.
Sunderland, ushindi wa Simba Sports Club katika siku hii ya Simba Day, ukipendezeshwa na jezi ambazo wewe umezitengeneza ukiwa kama mzabuni wa Simba Sports Club, unauzungumziaje hasa ushindi wa Simba Sports Club?
Kiukweli ni ushindi mkubwa, vijana wamecheza mpira mzuri. Leo kocha alikuwa anatuonesha kikosi chake chote na tumekiona na tumefurahi. Kipindi cha kwanza ameingiza wachezaji baadhi na kipindi cha pili amewaingiza wachezaji wa akiba na wote wametupa matokeo mazuri. Mfano kipindi cha pili mpira umetembea sana na tumeridhishwa na kiwango cha wachezaji wetu vijana.
Simba Sports Club leo umemwaga mtendaji wao mkuu, pengine kimabadiliko ya uongozi kwa klabu ya Simba, unaona matarajio gani hasa kwa klabu ya Simba kuhakikisha wanarejesha yale makombe ambayo wamekosa msimu mitatu iliyopita?
Simba kuna wasomi wengi, maprofessional, kwa hiyo wao wanajua kwa nini wamebadilisha uongozi, lakini tuna matarajio kwa uongozi wowote utakaokuja, sisi kama mashabiki na wapenzi tutaupokea na tuna imani na timu yetu na mwekezaji.
Waambie kuhusu Debora, waambie. Waambie namna anavyonyumbulika uwanjani.
Jezi namba 17 imekabidhiwa kwa Deborah Fernandez.
Hatari mdogo wangu.
Unahisi nini ambacho amekionyesha katika siku ya leo?
Kiukweli tumeona mchezo mzuri ukichezwa leo na kuibuka na ushindi. Sisi kama mashabiki tumeridhishwa na tumefurahi kwa sababu mpira umetembea.
Debra
Yanga na Simba ni tarehe 8. Unahisi kikosi chako cha Simba Sports Club kitakwenda kuonesha nini hasa watani wao wa jadi?
Of course tunakwenda kuonesha mchezo wa ushindani. Simba ni timu bora na leo hii tumeiona hapa kwa sababu toka pre-season kuanza leo ndo tumeiona timu yetu na tumeridhishwa. Kwa hiyo tunakwenda kutegemea mpira wa mzuri na inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutashinda.
Umeambatana na Mwijaku anakuambia umetengeza jezi ambazo zimekuwa ni kama sare ya taifa. Ni kweli katika hichi anachokizungumza Mwijaku?
Of course jezi inagombaniwa. Madukani wanajaa. Tumetengeneza jezi nzuri na kila mtu. Unajua leo hapa nilikuwa napata maoni mpaka mwekezaji mwenyewe Mohamed Dewji Mo amesema tumetengeneza jezi ambayo kwa miaka 10 haijawahi kutokea. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mo na Fatma Dewji.
Ndio. Neno lako kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuelekea msimu huu mpya ambao umezinduliwa leo katika tukio hili la Simba Day.
Kwanza ni kuisupport timu yetu, pili kununua jezi na kufika viwanjani kwa ajili ya kushangilia timu yetu. Hii ndio timu yetu Simba Sports Club, na hatuna timu nyingine yoyote Tanzania, ni Simba Sports Club.
Sunderland amempenda mchezaji gani siku ya leo?
Edwin Balou ndio anampenda mchezaji, ndio alompenda.
Sasa wewe ndo Sunderland Mwijaku.
Sasa nakwambia mimi, huyu ni tajiri, amempenda Edwin.
Edward Balua alifunga goli la pili
Ndio kampenda, alifunga goli. We goli imekwenda pembeni kwenye besela, nyavu inacheza, atakosa kumpenda tajiri? Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi, akuepushe na UTI sugu.
kabisa. Amin. Amin.
Baba wewe kaa ni tajiri, umejipata.
Amin. Amin.
Nipe hela mimi ndugu yako.
Inshallah.
Shukrani sana Sanda.
Ngoja niokote.
Huyu Awesu Awesu hatari. Mmemwona hii sajili yake ilipigwa kelele sana, kama mnakumbuka. Ilipigwa kelele kwamba ni sajili mbovu. Mmemwona Awesu Awesu? Wewe ni mchambuzi wa soka. Mmemwona Awesu Awesu? Bwana, nimemhesabia pasi alizopiga ambazo ni accurate pasi zilikuwa pasi 112 Awesu Awesu. Accurate pass, pasi ambazo zimefika 112. Dribbling rate ilikuwa ni 9 kwa 10. Pasi ambazo amepoteza Awesu Awesu ni pasi mbili peke yake. Maana yake ana asilimia 98.999 ya performance wise nzuri leo. Awesu Awesu ukimwangalia amecheza kwenye eneo la juu, amegusa yani touching balls kwenye one side ya uwanja mara 19. Kwenye eneo la chini mara 21. Maana yake ile eneo ya kumswitch namba 8 unamswitch, namba 6 anakaa, namba 10 anakaa. Yani huu ni kama kilaka. Ukimpa kazi ya ufundi umeme anafanya, kazi ya mabomba anafanya, kazi ya chakula kusambaza anasambaza, kazi ya maji anafanya. Huu ndio Awesu Awesu, mmemuona katikati ya wanaume sita, anachukua mpira, hapotezi mpira, anatoa pasi, anafungua defense. Jamani, huyu Awesu Awesu tumsubirie tarehe 8. Kuna watu wataomba mpira uishe tarehe Nane.
Sawa dokta, moja kati ya maeneo ambayo mlikuwa na changamoto msimu uliopita ni ulinzi kuanzia kiungo mkabaji na eneo la center back. Imefanyiwa maboresho msimu huu. Una rate kwa asilimia ngapi kwa performance ya leo?
Nikiangalia namna ambavyo aerial balls, maana mpira juu wameikilia mipira 31 kwenye mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, lakini mipira ya chini ball blocks zilikuwa 23, mipira ya katikati maana yake kuclear ilikuwa mpira 6. Nizungumze tu, tuna ukuta mzuri na bora sana ambao tujawahi kupata.
Kibu Dennis. Ni Kibu amegoma kuongea, hatujui sasa alienda Norway ya wapi, kama amerudi Tanzania anashindwa kuongea namna hii. Huko Norway wamemfundisha lugha gani jamani? Huyu anaamua kusepa zake. Ziliruka taarifa nyingi sana mara.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.